Headmaster, tuambie wanafunzi hapa wako wangapi? Sema, mpe kisemeo, usema yeye asikie mkurugenzi.
Wapo wanafunzi 733.
Haya mkurugenzi, niambie wapi kuna watu, wapi kuna binadamu wengi
Kwenye shule hii.
kwenye shule hii eh?
Ndiyo mheshimiwa.
Hapa ni lazima papate gari. Hapa kuna watoto wanalala usiku. Kuna watoto wanalala hapa usiku. Headmaster hana pikipiki, hana gari, mtoto akiugua akupigie simu wewe kule, alafu mpaka umtafute dereva aje huku, mtoto huyo atakuwa salama. Wakurugenzi, mmerahisisha sana maeneo ya taasisi. Kuna shule hizi zinalaza watoto nyingine mpaka 500, lakini hamjapeleka gari kwa ajili ya dharura. Na sasa kazi kubwa nayo headmaster, mtoto akiugua hapa, mtoto huyu tumechukua dhamana serikali kumtunza kwa niaba ya mzazi wake. Yuko hapa, tumemtegemea mkuu wa shule na walimu wake wote, hawana pikipiki wala gari. Tunawaacha na watoto hawa wakiugua wanaingilia barabara gani? Wewe una magari 7, una watu 100. Hapa hana gari wala pikipiki, ana watoto 700. Inaingia akilini? Andaa gari moja. Leo juma ngapi? Madiwani, mmenisikia nalosema? Ndio. Hii ni bweni sasa. Watoto wanatoka maeneo mbalimbali, wengine wageni, wataanza kuugua matumbo hapa, maji hawajazoea. Wataanza kuugua malaria hapa, hawajazoea hali ya hewa. Headmaster anawabeba wapi? Mgongoni. Nataka niseme wakurugenzi, shule hizi ni zenu na lazima mtambue tunalaza watoto wa watu, na mnajua kabisa dharura zipo. Mkuu wa shule hana uwezo wa kupata gari, moja kati ya magari yenu ilete hapa. Leo tarehe 18 mpaka tarehe 25 huo umeshafanya maamuzi, nikute gari hapa imeandikwa Pius Msekwa High School. Pale mlipo mtawekeana zamu, na anaenda kijijini, chukua gari STK, peleka kijijini, mkuu wa idara kama wawili wapeleke barabara moja, mmoja ashuke huko, mwingine abaki katikati, gari iko mwisho, wanamaliza kazi, narudi na warudia na wengine. Hawa hapa itabaki hapo, itakuwa imesimama hapa, na mlete na dereva akae hapa. Mtoto anaugua, kimbizwa hospitali, anarudishwa hapa. Hatuwezi kuacha watoto hawa wakaugue alafu serikali ianze kulaumiwa. Wengi mnaona agizo kama hili geni, kama vile shule kama hii yenye watoto wengi, wengine wanalala. Haiwezekani tukaacha hapa mwalimu mkuu na walimu wake wanahangaika na watoto wengi wakiugua, alafu mwalimu mkuu aanze kwenda kusimama barabarani anasubiri gari asiyojua inatokea wapi. Haiwezekani. Lazima tulinde usalama wa watoto shuleni, na lazima hata mwalimu wa zamu ambaye anakuwepo pia analinda, na usiku akisikia mtoto anaugua anakimbia, anamwangalia, anaagiza dereva, unakimbiza mtoto hospitalini, mtoto wa watu anatibiwa, tuko salama. Nje ya hapo hatuko salama, na mimi siko tayari kulaumiwa.